Lakini mbali na cheo changu kingine kwenye mradi ya TASAF tuna miradi minane. Mimi ni sector expert wa miradi minane ambayo inatekelezwa katika kata sita za manispaa ya Shinyanga katika mitaa mbalimbali. Leo hii tuko Dome na sisi leo tunaendelea katika juhudi yetu kubwa kabisa ya kutekeleza kampeni ya usimamizi wa mazingira na uhifadhi, na kwa manispaa yetu ya Shinyanga tuna kampeni inaitwa Mtu na Mti. Lakini vile vile tunatekeleza maagizo ya serikali kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000. Shinyanga kwa kawaida toka kipindi hicho cha nyuma, kwa historia sisi ni wahanga wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Wakati tunakuwa kule nyuma miaka ya 60 na 70, miaka ya ukoloni, miaka ya 1940 kurudi nyuma, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mbungo au kwa kitaalamu wanaita tsetse flies. Wakati tunatawaliwa, wakoloni waliona njia mojawapo kabisa na nzuri kwa wakati huo na teknolojia ilikuwa ni kukata miti kila hatua 15. Kwa hiyo miti ilikatwa kila hatua 15 kwa sababu wanaamini mdudu huyu ambaye anafanana na panzi au tuseme anafanana na nzi mkubwa hawezi kuruka hatua 15, asipokutana na mti atakufa. Kwa hiyo tulikata miti ya kutosha kuhakikisha kwamba kila hatua 15 hakuna mti. Tumeendelea na madhira yale. Kina mama wakati wanatupikia wakiwa wadogo, ilifika mahala wakaanza kutumia kwa kitaalamu tunaita shrubs au mioto tu ya asili au magugu ambayo yanajiotea kwa sababu hakukuwa na miti. Lakini baadaye wakaamua kutumia mavi ya ng'ombe au kinyesi cha ng'ombe. Wakiwa wadogo wamewapikia wazazi wao, wakakua, wakawa wazee. Miaka hii tunaambiwa wana baada ya kuwa wamepikia mavi ya ng'ombe na aina fulani ya miti kama mnaifahamu minyaa, ambao kwa kawaida kabisa mnyaa ukikudondokea kwenye jicho, jicho linawasha, si ndio? Sasa ukiichoma wakati unapika ikiingia kwenye macho, unapokuwa mzee unakuwa na macho mekundu, alafu unaitwa nani? Unaitwa nani? Alafu unauawa, si ndio? Kwa hiyo tukisema sisi ni wahanga wa mabadiliko ya tabia nchi, suluhisho lake ni kupanda miti. Na kwa kawaida hapa sijui tuko wangapi, labda watu 300, lakini mtu mmoja ili apate oksijeni ya kutosha anahitaji miti 15. Sasa nenda kwenye familia yako, kama ni mtu mzima hapa, je, una miti ya kutosha idadi ya wanakaya? Kamanda, una miti ya kutosha? Kama mtu mmoja anachukua oksijeni ya miti 15. Kwa hiyo bado tunaona kwamba Shinyanga tuna haja ya kuendelea na zoezi la upandaji wa nini? Wa miti. Kwa kawaida Shinyanga tunapokea joto. Joto hili linatokana na jua. Jua linapochoma ardhi yetu tunapata kitu kinaitwa mnurulisho. Tunafahamu wanafunzi? Evaporation, eh? Jua linapochoma ardhi, linapochoma viumbe hai kama binadamu, lakini mimea, linapeleka joto ambayo linaendana na mvuke. Baadaye mvuke ule unaenda unatengeneza nini? Unatengeneza nini? Wingu. Wingu linaleta nini? Sasa tuna joto la kutosha kabisa. Lakini kwa sababu mvua ikishatengenezwa juu haina miti chini ya kutosha kuhakikisha kwamba upepo ukija hauhamishi wingu, basi mvua inaenda kunyesha maeneo ambako watu wamepanda nini? Miti. Kwa sababu upepo unasafirisha wingu na mawingu yanaelekea kule ambako watu wamepanda nini? Miti. Sasa Shinyanga hatuna miti ya kutosha, ndio maana wakati mwingine tunasema hatuna mvua pia za kutosha. Ardhi kwa kawaida Shinyanga ni cotton soil kwa mara nyingi sana, au udongo wa mfinyanzi. Sifa kubwa ya udongo huu ni kwamba mvua inaponyesha, hiyo kidogo tunayoipata mara nyingi sana haiwezi kuingia ndani ya ardhi, kwa sababu sifa kubwa ya udongo wa mfinyanzi haupitishi maji kirahisi kuelekea chini ya ardhi. Kwa mara nyingi mvua tunayoipata inakimbilia kwenye mtaro, ikitoka kwenye mtaro inaenda kwenye mto, ikitoka kwenye mto inaenda kwenye ziwa, ikitoka kwenye ziwa inaenda wapi? Baharini. Kwa hiyo sisi sio wanufaika wa mvua kwa sababu hatuna miti ya kutosha ili iweze kushikilia mtiririko wa maji usikimbie zaidi kwenye nini? Kwenye mito.
Hii ni moja kati ya sababu kubwa kabisa ambayo imeweka lengo la kitaifa kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000. Katika mradi tulionao leo tutakwenda kupanda miti 1,200, na hii inagusa lengo letu la halmashauri ambapo tunaenda kufikia 86% sasa ya utekelezaji wa agizo la serikali kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000. Tuna changamoto nyingi. Ya kwanza ni mapokeo. Watu wazima wengi ukiwapa mti wanakuuliza, mti huu mpaka nianze kunufaika na mbao, matunda na nini, unatumia muda gani? Unamwambia bwana, huu ni miaka 7 mpaka 8. Nasema sasa kwa umri wangu labda nitakuwa nimekufa, sipandi mti. Umeona? Changamoto ya pili ni mifugo ambao wanazurura hovyo. Tuna changamoto kubwa sana. Sisi tunasema mjini kwa manispaa ambayo inaelekea kuwa jiji, ufugaji ni wa ndani au kitaalamu unaitwa zero grazing. Lakini ni kawaida kuona mbuzi, ng'ombe, watu wanawaachia hovyo, wanazurura. Nimeenda mtaa mmoja, mbuzi anakula mchele, anakula wali, anakula mboga za majani, watu anafunua sufuria. Mbuzi huyu ameshakuwa tena kama nani? Binadamu. Na kwa kitaalamu wanaita habituation. Mbuzi ambaye amezoea kula mboga za nyumbani na nini, ataendelea kuwa msumbufu. Hata ukisahau tu sufuria hapo la dagaa, atafunua na kula dagaa. Lakini sheria ya mipango miji inasema unapogawiwa eneo lako 20 kwa 40, 30 kwa ngapi, utakaa hapo mpaka miaka 99 bila kumbughudhi jirani yako. Kwa hiyo unapotoka tu nje ya mpaka wa eneo lako tayari umeenda kusababisha usumbufu. Sasa hawa mbuzi na mifugo wengine wanasababisha sehemu tunazopanda miti ni zile zile kila mwaka, sababu tunapanda hapa anakula, mwakani tunarudia tena eneo hilo hilo. Mtu na mti tena mtu.
Eneo hili nitahakikisha serikali yetu ya mtaa tutalitunza kwa nguvu zote kwa kuhakikisha linafanikiwa, na pia eneo hili litakuwa ni kimbilio la watu wengi sana kwa ajili ya mapumzikio, na tutahakikisha hakuna mfugo wowote utakaozurura katika mtaa wa kwetu, lakini pia tutahakikisha hakuna watu watakaokatiza katiza hili eneo katika eneo hili ambalo miti yetu inapandwa. Na tunajua kwa muda huu tutatumia lango kubwa tu, ambalo lango kuu ambalo ni pale ambalo lina jina la Mheshimiwa Rais, ndio tutatumia lango kuu kwa ajili ya watu wote wanaoingia katika hili eneo. Kwa hiyo maeneo yote kuanzia maeneo ya kule hakutakuwa na upenyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu kupita pita, kwa sababu tayari miti sasa inakwenda kupandwa na eneo hili linaendelea namna ya kuweza kutunzwa. Niseme tu ni kwamba waendeleeni kwa ajili ya kuambia watu wengine kuwa kwenye mtaa wa Dome kata Ndembezi huko kumenoga, kwa sababu mambo yote ya burudani na mambo yote ya mapumziko yatakuwa yako hapa. Hatutasikilizia hata katika maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunafikiri ni kwamba tunapokuwa tumepata sikukuu za Eid el-Fitri au Eid el-Haji au Christmas au Pasaka, tunatamani sana haya maeneo watoto badala ya kuondoka kwenda mazingira kwa ajili ya kuhatarisha usalama wao, sehemu za mapumzikio, watakuwa wanakuja mahala hapa, watakuwa wanapumzikia hapa, ili watoto wetu tuendelee kuwatunza vizuri na wataenjoy vizuri. Dome maendeleo. Na pia kwa ajili ya watu hawa ndugu zetu hawa TASAF, mimi niseme kwanza niendelee kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hii ruzuku ya hawa walengwa kaya maskini, lakini sisi ni TASAF ambao ni kwamba tunaiboresha. Mimi nasema ni kwamba na wao waendelee kutunza mradi huu kwa sababu pia ni wa kwao, huko mikononi mwao, wanatakiwa warudishe fadhila kwenye upande wa serikali, kwa sababu utunzaji wa mazingira unahusu watu wote. Kwa hiyo mimi niseme tu wanatasafu, kwa jinsi mnavyokuwa mnanufaika ninyi, basi tumeona kwenye upande mwingine na pia na wananchi wote wamenufaika mradi huu kwa umoja wao, kwa sababu mradi huu utakuwa haulengi mtu kuwa huyu ni mlengwa wa kaya maskini, lakini utajumuisha watu wote. Niseme tu ni kwamba TASAF katika manispaa yetu ya Shinyanga na kwenye ofisi hiyo, nawashukuru na ninapongeza, naomba juhudi hizi tuendelee kuenzi sana mradi wetu wa TASAF.